Nchi yetu, ndugu mwandishi wa habari, kisiasa kama navyosema, siasa ni urafiki, siasa si vita, siasa si ugomvi. Kwa hiyo unapokuta kwamba msajili wa vyama vya siasa yuko sahihi kuwakutanisha, lakini nchi yetu ilikuwa bado haijafikia kwa kukutanisha majeshi na wanasiasa, kwa sababu siasa ni rafiki. Siasa kama unavyoona mchezo wa mpira, mkiwa uwanjani mnapigana viwiko, lakini mkirudi nje ya uwanja mnakuwa marafiki. Kwa hiyo sasa hivi ilikuwa sio wakati wa kutukutanisha wanasiasa na IGP, kwa sababu IGP yeye ni mtu ambaye anatumia mamlaka, ndiyo yeye ni mtu ambaye analinda usalama wa mtu na mali zake, lakini kwenye mijadala ya kisiasa katika kuwekana sawa, nilizani kwamba msajili alikuwa sahihi, lakini kuna mambo ambayo natakiwa tuyaangalie kwa maslahi mapana ya vyama vya siasa vya kijamaa, ambao tunafanya siasa safi, ambao tunafanya siasa za undugu na siasa za kirafiki. Kulikuwa hakuna haja kwanza kukutanisha na majeshi kwa ajili ya kujadiliana masuala ya mikutano na makongamano, kwa sababu katiba yetu inaruhusu kufanya makongamano, katiba yetu inaruhusu kufanya mikutano, na hasa tena mikutano ya ndani. Kwa hiyo si vyema sana, kwa sababu naye IGP au msajili wa vyama vya siasa inawezekana kwamba naye naweza nikagundua kwamba labda ameona kuna kitu fulani ndani ya vyama vya siasa, kuna migogoro gogoro mbalimbali ndani ya vyama vya siasa. Sasa anahofia kwamba ndio maana mikutano mingi inasimamishwa, kwa sababu anaona kwamba mle ndani ya vyama vya siasa kuna migogoro. Kwa hiyo watu wanaweza kaanzisha vikao vyao ukatokea uvunjifu wa amani. Lakini tujifunze, tujilinde, tuheshimiane, kwamba tukae pamoja, tuzungumze hata bila kutumia majeshi. Hilo linawezekana. Tukakaa pamoja tukazungumza. Polisi kama polisi, IGP yeye kazi yake kupewa taarifa kwamba taratibu unatakiwa ufanye moja mbili tatu kama katiba inavyosema. Kwa hiyo tukianza kutumiana vikao na majeshi, kwa sababu mimi ni mwanasiasa Ngombale, sina hata bunduki hapa nilipo, lakini naenda kujadiliana na mtu ambaye analindwa na mabunduki pale pale, mtakuwa mnajadiliana nini wakati watu wana silaha? Kwa hiyo hatujafikia huko kwa kujadiliana kwa kutumia na watu kukaa meza moja na watu wenye mabunduki na watu wenye masilaha, kwa sababu Silo kama Silo hawezi kuja peke yake kwenye vikao, atakuja na watu watakao kuwa wanamlinda na mabunduki. Kwa hiyo pale mjadala yakinifu, yani mjadala ule ambao unaweza ukaleta heri, watu wakawa na wasiwasi kujadili ile jambo wakihofia usalama wao wa kama unavyosema watu wanakamata kamatwa ovyo. Kwa hiyo lazima tusimame kwenye ukweli katika maisha yetu, tusimamie ukweli katika demokrasia. Mimi naamini kabisa Watanzania hawa wanasiasa hawa ni wavumilivu sana. Kwanza nikwambie kabisa ndugu mwandishi wa habari, sisi wanasiasa tuna umoja wetu. Kuna umoja ambao unaitwa Baraza la Vyama vya Siasa. Baraza la Vyama vya Siasa ndio yenyewe kazi kubwa kabisa, yani kufanya mipango yote na kujadiliana kwa pamoja bila ya upendeleo wowote, bila kuangalia kwamba hiki chama kimekuwa hiki chama. Lakini Baraza la Vyama vya Siasa limekuwa ni baraza ambalo hata mimi mwenyewe nina mashaka nalo, kwa sababu linakuwa lina kauli ambao ya pamoja. Kwa mfano mzuri, mmeona ndugu zangu, mmeona nyinyi wenyewe, mwenyekiti wa chama cha Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe yuko ndani mpaka leo, ni mwenyekiti mwenzao. Lakini tuulize, baraza la vyama vya siasa wameshauri lini serikali? Wameshauriana nini kuhusu kumnasua mwenyekiti mwenzao kwamba kama kafanya kosa? Kwa sababu ukisema kwamba mahakama ni muhimili, mahakama ni muhimili ndiyo, lakini sasa muhimili ule uko wapi? Huko ndani ya serikali yetu, na sisi tumepewa uhuru, tumechukua uhuru kutoka kwa wakoloni. Kwa hiyo tuna maamuzi ya kuamua jambo fulani, kwa sababu Mbowe kuwepo kwa ndani ya mahakama ile na kutumiwa masuala ya ugaidi, ile ni changamoto kwa taifa letu. Narudia tena, nalizungumza mara kwa mara, itakuwa ni shida kwa uchumi wa nchi yetu, kwa sababu hata lile jambo analofanya Mheshimiwa Rais la kutangaza utalii, lakini kama kuna vyanzo ndani vya magaidi, kuna vizazi vya magaidi, ule utalii, kazi anayoifanya Mheshimiwa Rais bado itakuwa ni changamoto kupata watalii, kwa sababu utakuwa na hofia Watanzania hawa watakuwa na hofia kwamba Watanzania ni magaidi. Na hapa sasa hivi ukienda nchi jirani, ukienda kwa mfano Kenya na nchi zingine, kama Mtanzania ukienda tu ovyo ovyo wanakupa kesi za ugaidi, ili mradi tu kuzoofisha uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo nchi jirani wanafurahi kuitwa kwamba Tanzania ina vizazi vya magaidi.
Lakini kuna watu bado wanashauri vibaya kwamba nchi yetu ionekane kwamba ina magaidi na nchi yetu haina magaidi. Kwa hiyo naomba tu kwamba Watanzania, kila mtu ana uhuru wa kuzungumza mambo mbalimbali. Inatakiwa rais au inatakiwa serikali ya awamu ya sita itangaze na duniani isikike kwamba Tanzania tuna vizazi vya magaidi, ili tuweze kufanikisha zima ya mafanikio na Tanzania yetu tuweze kuiweka kwenye uchumi wa kati.